Daraja hilo ambalo hivi sasa lipo kwenye ujenzi linatajwa kuwa kukamilika kwake kutawanufaisha wananchi ambao shughuli zao zimekwama kutokana na kukatika kwa daraja hilo. Wananchi hawa wanasema kwamba endapo ujenzi wa daraja utakamilika utasaidia mama wajawazito na wanafunzi kupita katika mazingira rafiki.
Tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana kwa sababu haipitiki mara kwa mara, maji yakijaa na tunapita kwa shida, yenyewe imevunjika pale, hata magari yanapita kwa shida, ila sasa hivi tunafurahia hii mradi kwa sababu inatuunganisha kutoka Masiedo kule na wanafunzi pia watapita.
Tulikuwa tunahangaika wakati wa masika, lakini sasa tukipata daraja sasa inakuwa na manufaa kwetu, kwa sababu wakati wa masika wanawake wajawazito tunawapitisha kwa kubeba kwa machela. Sasa hivi tutapitisha kwa gari au boda, inakuwa rahisi kwetu sasa.
Mkuu wa wilaya ya Mbulu Cesaria Makota amesema tayari wameshapokea milioni 800 kutoka serikali kuu ambazo zitakamilisha ujenzi wa daraja hili.
Kabisa tunakuwa hakuna mawasiliano, lakini Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha milioni 800. Daraja hili linajengwa. Jamani, makofi makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu.
Hayo yanajiri katika ziara yake mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere ya kukagua miradi mbalimbali mkoani hapa, ambapo amemtaka mkandarasi kumaliza kwa wakati ujenzi wa daraja hili na kwamba ujenzi unategemewa kukamilika mwezi Machi mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilayani Mbulu mkoani Manyara, Roda Kimati, EATV.